Akaniambia sasa mwanangu, haya ndio maisha yako, unacheza na maisha yako, ukifukuzwa kazi. Nikamwambia mama hapana, kwa hii siku ya leo si kwamba atanifukuza kazi na nishamuomba ruhusa kwamba najisikia vibaya. Basi nakumbuka mama aliweza kukubaliana na mimi akasema sawa, lakini nakumbuka mama aliniambia usicheze na maisha, usicheze na kazi. Huo ndo mwongozo wako wa maisha. Aliniambia nakumbuka usichezee kazi, chezea mshahara. Ndio nakumbuka msemo mama aliniambia. Lakini hayo yote nayo ya kiukweli mimi moyoni mwangu ndo najua ni vitu gani ambavyo navifanya. Kiukweli nilikuwa najisikia vibaya sana. Basi nakumbuka tena mida ya jioni nilichukua nikafungulia, nimewasha tu redio kipindi kile kile. Kiukweli yule mchungaji alinigusa sana na nikajikuta kwamba ile biashara nimeikataa kabisa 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 kabisa. Kiukweli ilikuwa ni vigumu sana sana marafiki zangu kunielewa, kwa sababu sasa mimi ndo nilikuwa kama mkuu wao. Nilikuwa kama danga, so danga, dangaji kuu. Maana mimi yani niseme kama ndo nilikuwa mkubwa wao. Kwa hiyo sasa nilielekea kuikataa ile kazi. Walinilaumu sana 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 sana, kumbuka. Nakumbuka waliniambia unajikuta sasa hivi kisa umejenga nyumba, unajikuta kisa sasa hivi babako amepona, unaidharau hii kazi. Nakumbuka walinisema sana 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 sana. Lakini mimi ndo nilikuwa najua vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye nafsi yangu. Kwa hiyo nikaambia tu kwamba mimi hiyo kazi leo sihitaji, sihitaji, sihitaji kuanzia leo mpaka. Yaani kiujumla nilikataa.
Ulipata nafasi ya kuwaeleza wazazi ukweli kuhusiana na kazi ambayo ulikuwa unaifanya?
Yeah. Kiukweli naweza nakumbuka nilimuita mama nikamueleza kwamba mama, hii biashara kwanza, cha kwanza inanichosha, maana natoka saa 12 usiku narudi saa 8 za usiku. Kwa nilimwambia mama, kiukweli sipo tayari na hii biashara. Nimechoka, sina muda wa kupumzika, mida ya night yote ndo natoka. Yani kwa hiyo kiukweli mama akaniambia, kwa mwanangu umechukua ni sasa, yani una mawazo gani tena? Nikamwambia kuna biashara yangu ambayo nilikuwa naiwaza, nitafungua banda langu la mkaa na niweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo ndo nikamwambia kwamba nimetenga fedha zangu, nitafungua banda la mkaa na pia kuna genge langu la matunda na nyanya niweze kujiendesha kiuchumi. Basi mama aliweza kukubaliana na mimi. Nakumbuka hata baba pia niliweza kumueleza, babangu pia aliweza kunikubalia. Kwa hiyo hapo mimi ndio ikawa mwisho wangu wa udangaji. Sasa nikamgeukia Mungu na nishasema nimetubu. Nilikuwa dangaji sugu, lakini nashukuru Mungu aliweza kunitoa kwenye moto na kuniweka peponi. Basi kanisani kikweli mimi ndo nilikuwa muumini wa kwanza. Kila asubuhi mimi, kila asubuhi yani nishafika. Mchungaji hajafika, mimi nishafika. Basi tumeendelea hivyo hivyo hivyo, tumeishi hivyo hivyo. Kidogo familia yangu ilikuwa ipo kwenye hali nzuri, sio kama ile ya mara ya kwanza. Basi kwa hiyo kuwa naenda kanisani, naenda kanisani, nimebadilika. Baadaye nikapata mchumba. Kiukweli nilimpenda, lakini nilikuwa nakumbuka yale ya udangaji. So unajua kitu yani ukiwa unakifanya mpaka kije kutoka kwenye kichwa. Saa nyingine nilikuwa nakaa nawaza kwa siku wanaume hata nani nimewagonganisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilinisumbua sana kwenye kichwa changu. Nakumbuka yule mwanaume kwa mara ya kwanza niliweza kumkataa. Kwanza alikuwa ni si ndo ulokole, si ndo vitu gani? Japokuwa mwenyewe nimeokoka, lakini yule baba kwa kweli sikuweza hata kumuelewa. Basi nakumbuka alinishawishi sana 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 sana. Baadaye nikajaga nikamkubalia. Kumkubalia, aliniahidi atanioa. Nikaamua sawa, naweza kukubali, maana maisha yenyewe haya, maisha yenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo niliweza kukubali.
Nakumbuka alinipeleka kwao kwenda kunitambulisha kwa wazazi wao. Kiukweli wazazi wao ni watu wa dini, wazazi wake ni watu wa dini, watu wenye kumjua Mungu. Yaani kiukweli familia yao ni nzuri, walinipokea vizuri. Ya, walinikaribisha vizuri kama mkwe. Kiukweli nijisikia vizuri kwa kweli. Maana nilikuwa nasikia tu marafiki zangu kwamba wananiambia, "We, wakwe sijui nini, wako hivi na hivi, wako wakorofi." Lakini nishukuru Mungu nilipata wakwe wazuri, wakwe wenye kunijali, wakwe wenye kunipenda. Basi nakumbuka tulilala, tulikaa kama wiki pale nyumbani. Tulikaa kama wiki pale nyumbani kwao. Wiki iliyopita, yaani baada ya wiki moja kukaa kwao, wiki ya pili nilimwaga kwamba nakuambia kwamba nahitaji kurudi nyumbani. Alinichukua, ana gari. Kiukweli familia yao ni wakishua, ni watu wenye pesa, yani uwezo upo. Kwa hiyo alinichukua na gari, alikuwa na gari, alinichukua na gari, alinipeleka nyumbani. Wazazi wangu walimpokea, maana wazazi wangu walikuwa tayari washajua kwamba tuna mahusiano. Kwa hiyo ilikuwa sio jambo la kushangaza. Basi narudi nyumbani. Baada ya kama ya mwezi hivi, nakumbuka tuliweza kufunga ndoa kwenye kanisa fulani ambalo siwezi kulitaja. Tulifunga ndoa kifahari sana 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 sana.
Kwa muda huu uko na umri wa miaka mingapi labda?
Miaka 20. Maana ule utundu ni kwamba nimeanza miaka 16. Yeah. Kwa baada ya miaka 4 sasa ndo nikaja na mimi nikawa mama. Ndoa ya kifahari kiukweli, kwa mara ya kwanza ni nakumbuka ndoa yetu ilifanyika kwenye kanisa fulani, na baada ya kutoka hapo, baada ya siku 3 tulienda Dubai. Kiukweli ni jinsi kama niko peponi, life nzuri kiukweli. Nilifurahi sana jamani. Basi honeymoon yetu yote iliishia Dubai. Yeah. Tulienjoy. Yani jinsi kama nimenenepa, nimekuwa kibonge, yani ni jinsi kama ni mtu kidogo wa tofauti. Basi baada ya wiki kuisha tulirejea, na mume wangu aliniambia kwamba tukaekae kwanza pale kwa wakwe. Kwa kweli mimi nilikuwa sihitaji kukaa pale kwa wakwe. Lakini aliniambia, yani cha ajabu aliniambia kwamba yeye bado, yani bado tuseme hajajenga, sijui hana nyumba. Kwa kweli mimi kumshangaa. Sasa nikamwambia hizi hela zote tunaenda Dubai, tunarudi, tunaenda shopping, unashindwa kujenga nyumba? Kiukweli aliniambia bado anajipanga na anataka kushusha jengo la maana, kwa bado yuko kwenye maandalizi. Basi mimi nilikubali, sikumpinga. Maana maisha ya pale mwenyewe alinishawishi. Maana cha kwanza wakwe walikuwa sio wakorofi, walikuwa ni watu wa kumjua Mungu. Kwa hiyo nilipendezewa kiasi, kiasi sikupendezewa, kiasi nilipendezewa. Basi tulikaa pale kwa amani, kwa furaha. Nakumbuka nilipata ujauzito. Yes. Sasa kikweli ule ujauzito ulikuwa unanipelekea, unajua ukiwa mjamzito unakuwa na mambo fulani hivi, mambo mengi mengi, yani mawazo kibao kibao, yani mara uwe na hasira, yani mara ni vitu vya ajabu ajabu. Kanisamee kidogo na koa. Basi kuna wazo lilinijia kwamba ile yani tatizo pesa, yani tuseme yani maisha pale, kwa yani mali zile, kuna roho ya wivu, roho ya tamaa iliniingia kwamba yani ile nyumba pale kwako yote, yani yote iwe ya kwangu, yani iwe halali yangu. Kwa hilo wazo lilinijia na nilitafuta ni mbinu gani ambayo naweza yani nikamshawishi mume wangu ile nyumba pale, yani sikujali kwa wako, maana mimba ndio ilikuwa nipelekea hivyo, yani ile jengo la pale yote pale kwao nilimiliki mimi. Kwa hiyo nilikaa niliwaza ni jinsi gani ambayo nifanye Niweze kumshawishi mume wangu aweze kukubali, aweze kunipa zile mali za pale. Maana sasa nilikuwa nataka, yani sasa sikujali hata kama ni kwa wazazi wake, lakini mimi nilikuwa nataka kwa sababu yeye hana nyumba ya kusema kwamba mimi sijui tuna kwetu, hapana. Kwa hiyo na mimi niliwaza hichi kiumbe ndani ya tumbo langu. Mungu vipi ikija ikitokea hivi? Kwa mambo kidogo yalikuwa mengi ambayo nilikuwa nafikiria kichwani kwangu. Basi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja aliweza kunishauri kwamba niende kwa mganga. Mganga simaanishi kwamba hospitali, namaanisha mganga wa jadi. Yeah. Anaitwa Kalongola huyo mganga. Ana sio mkazi wa Dar es Salaam, yuko huko Kimbiji. Yes. Kwa hiyo
Jina ni Kalongola.
yeah, Kalongola. Hata ukimfuata Insta, Facebook unampata. Kalongola ni mganga mkuki kweli, mambo anayaweza. Yes. Nakumbuka niliweza kumfuata, nikiwa mimi na rafiki yangu tuliweza kumfuata Kimbiji. Kuna dawa alitupatia kwamba dawa hiyo niweze kumwekea kwenye chakula, na nikiweka kwenye chakula, yani akili yake kama kila kitu nitakachokuwa nakiongea mimi, yeye atakuwa anakubaliana naye.
Yaani kama limbwata fulani hivi.
Yeah. Kwa hiyo niliweza kuipokea ile dawa, na kwa sababu nilikuwa na nia, kwa sababu nilikuwa nimekusudia, kwa hiyo niliona kama nimejikomboa na tamaa yangu ambayo nilikuwa nahitaji. Basi nilipata ile dawa. Baada ya kupata dawa, nakumbuka tulirudi nyumbani. Nakumbuka nilimpikia mume wangu, mimi ni mpenzi sana wa ndizi nyama. Nakumbuka ndizi nilimuungia na nazi, nikamrostia na nyama pembeni. Nikamwekea na chachandu pembeni. Unajua kama wanaume wanavyopenda ile dawa. Kiukweli nilikuwa naangalia kama kuna mtu yoyote ambaye ananiona. Yaani maana nilikuwa najiami kwa sababu kitu nilichokuwa nakifanya kiukweli sio sawa. Basi nakumbuka nilimimina dawa kwenye ndizi, nilichanganya vizuri na kuanza kufunika. Nakumbuka muda mume wangu alikuwa bado hajarudi kazini. Nakumbuka nilifunika vizuri na mimi nikaenda zangu kulala nikiwa namsubiri. Nikalala kama nusu saa hivi. Sasa kumbe baba yangu mkwe ndo alikuwa wa kwanza kufika pale nyumbani, baba mwanaume. Sasa alirudi na yeye pia jamani, kusema kweli anapenda ndizi. Sasa mimi nilikuwa nimetenga tu chakula cha mtu mmoja. Kwa sasa alipofika pale na ile njia yake akazila zile ndizi. Kala zote zimeisha. Mimi nashtuka, naamka, naenda kwenye meza ya chakula nakuta sahani tupu. Kuangalia mume wangu bado hajarudi. Sasa ndo najiuliza, nani kala wakati mume wangu hajarudi? Baba mkwe ndo anajitokeza. Nilimuuliza nikamwambia, baba samani, umekula chakula hichi nilichokuwa nimeweka mezani? Nakumbuka alinijibu ndio, na alinisifia sana kama nimepika vizuri, yani chakula kitamu, mwanamke najua, yani alinisifia mambo mengi sana ambayo mambo haitakiwa msifie mke wake. Kwa kweli yani nitamani kama sikujua, yani kama sikujua. Yani kikweli mawazo ya pale kikweli nilikuwa nafikiria vibaya sana. Basi mume wangu alirudi, nilikuwa siko sawa. Nilikuwa ni mtu mwenye mawazo. Mume wangu aliniuliza, mbona leo haupo sawa? Sijakuzoea hivi. Nikamwambia kwamba leo nilikuwa sijisikii vizuri na mtoto ananisumbua sana tumboni. Basi akaniambia sawa, lakini mke wangu sijakuzoea hivyo. Basi tukaendelea tukaishi siku mbili tatu, naona kila siku zinavyozidi kubadilika, yule baba mkwe anazidi kubadilika, maana ile dawa sasa ndio inafanya kazi. Kila siku zinazidi kubadilika, yule baba anazidi kubadilika na yeye. Nakumbuka siku
Yaani alikuwa anabadilika kivipi, labda kukuchukia au kuna vitu alikuwa anakufanyia mwenyewe ukutegemea kufanyiwa na baba yako mkwe?
kiukweli bora ningenichukia niseme kwamba baba mkwe kwamba hanihitaji, lakini baba mkwe alikuwa anahitaji kimapenzi kwa sababu ya ile dawa ambayo nilikuwa nimemwekea mume wangu kwenye chakula na yeye ndiye aliweza kula. Kwa baba mkwe alikuwa ananihitaji kimapenzi.
Kikweli hicho ni kitu ambacho kilinisumbua sana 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 sana, na kilinifanya niwe na mawazo mengi. Yaani nilikuwa sina furaha kwa mume wangu. Yule baba alibadilika. Nakumbuka kuna siku alinifuata chumbani. Na mimi kiukweli mimi nikiwa ndani kwangu sivagi nguo kwa sababu nipo ndani kwangu. Kwa hiyo nakumbuka aliweza kunifuata mimi nilikuwa kwenye usingizi. Sasa ile kushtuka, sasa sijui ni maluelue, sijui ni mawenge, nikaona kama ni nani? Ni mume wangu. Kwa hiyo kilichofuata pale mimi na baba mkwe. Kilichofuata pale mimi na baba mkwe tulifanya tendo ambalo ilinibidi nifanye na mume wangu. Sasa sijui niseme ni shetani, sijui niliseme nilikurupuka usingizini. Kwa kweli yani akili inakuja kunijia kwamba ninafanya nini. Nasikia mlango unagongwa, mume wangu ndo anarudi. Hapo sasa ndo nakurupuka kwamba kujua nimelala na nani. Kiukweli siku ile sitakuja kuisahau kwenye maisha.
Na ilikuwaje kwa wewe kukubali kufanya tendo japokuwa unasema kwa ukumtambua wewe kwa malulu yako uliona kama ni mmeo? Ilikuwaje mpaka ukafanya tendo la ndoa na kwa kipindi hicho uko na mimba, yani nazungumza ujauzito?
Kama nilivyokuambia, nikiwa ndani kwangu huwa sipendagi kuvaa nguo. Na ujue yani ukiwa hujavaa nguo na ukiwa na mpenzi wako ni rahisi sana sana sana. Yaani niseme kwa muda ule, sio niseme ni shetani kikweli. Na mimba yenyewe ilikuwa sio mikubwa sana kwamba ya kunifanya kwamba nisiweze ku nini hiyo kitu. Ilikuwa ni mwezi mmoja tu. Kwa hiyo sasa haikunipa shida. Na kwa kuwa mimi vile nilivyokuwa nimelala, tuseme kwa mara ya kwanza nalala na babangu mkwe, nakuja kushtuka mlango unagongwa. Kikweli nilikuja kumgundua babangu mkwe. Nakumbuka neno ambalo nilimwambia aingie chini ya uvungu wa kitanda. Basi niliweza kujifunga taulo haraka na kuweza kufungua mlango. Kufungua mlango anaingia mume wangu, ananikaripia kwa nini nimechelewa kufungua mlango, na nilimwambia kwamba mimi nilikuwa nimelala, kwa hiyo nilikuwa usingizini. Basi hakuweza kunilaumu sana, lakini akaniambia mbona kama ndani kuna harufu tofauti, mbona kitanda kipo shagalabagala, mbona kama umechoka choka. Lakini nikamwambia mume wangu nilikuwa nimelala, sasa nimeamka na uchovu, kwa hiyo hii ni hivi ni vitu vya kawaida. Yeah. Sio kwamba kila mtu ambaye unamuona kwenye muonekano labda tofauti na wako. Kiukweli ndio, mimi hizi nimesuka za rangi, huu ni uzi. Watu wameshazoea uzi mweusi, lakini mimi nilihitaji kuwa tofauti. Sasa sio kwamba basi yule kasuka njano, yule kasuka nyekundu, yule kasuka pinki, yani inamaanisha kwamba ni kicheche. Hiyo sio kweli. Yani naomba niwatoe yani kwenye hobi hiyo kwamba mtu akitoboa pua, mtu akitoboa sijui yani vitobo sijui vingapi kwamba anaonekana ni kicheche. Sio kweli.
Okay. Pengine kwa kumalizia malizia, una ushauri gani kwa hawa ambao wanakutazama, mabinti, kina mama, hata kwa upande mwingine vijana wa kiume, una ushauri gani juu yao? Na ningependa unavyotoa ushauri hapo, nitoe nafasi ya kipekee kabisa ukabidhi maiki ushike, uwatazame wafuatiliaji wetu wa Fet Media hapa, uwashauri.
Cha kwanza kabisa napenda yani ushauri wangu kwa wewe mwanamke, kwa wewe msichana, hasa mabinti wadogo ambao wako kwenye miaka ile miaka 14 mpaka 16, 17. Jamani, tusiharakie maisha. Lakini mimi sio kwamba nilipenda, hapana, ila kutokana na ugumu wa maisha. Lakini kuna wengine wana maisha mazuri, wana familia nzuri, wanakula vizuri, lakini bado wanakuwa wanahangaika, wanavitafuta vile vitu. Elimu ndo msingi wa maisha. Elimu ndio kila kitu kwenye maisha yako.
Sijui mimi, maana mimi hata shule niliweza kuacha. Kwa hiyo sijui ningesoma shule, sijui ningekuwa kama hivi nilivyo, sijui ningekuwa mtu wa different. Kwa hiyo nahisi ningesoma shule ningekuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo nawasihi wasichana wenzangu, wanawake, kwenye zile kazi jamani ambazo nilikuwa nazungumzia mara ya kwanza jamani, sio nzuri. Cha kwanza unaweza ukapata magonjwa, kuna ukimwi, kuna haya magonjwa haya, sijui haya magonjwa ya ngono, yapo mengi kwa kweli. Kwa hiyo sio vizuri, naweza kusema tusifanye, lakini kuna wengine kiukweli hata washauri vipi hawawezi kuachana navyo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sio kazi nzuri, na pia kwa wasichana, kwa watoto wa kike, elimu ndo msingi wa maisha. Kwa hiyo tusome kwanza, mambo mengine baadaye. Na pia huko mbele kikweli haya mambo ya wako hayo jamani, kuwa na tamaa, tamaa sio nzuri jamani. Mpaka niliweza kulala na babangu mkwe. Kikweli mpaka leo nikikumbuka huwa najisikia vizuri, najisikia vibaya sana, sorry. Najisikia vibaya. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi hivyo tu nawashauri hivyo. Tusome, mambo mengine baadaye.
Basi mimi nikushukuru.
Asante.
Alright, wafuatiliaji wetu wa Fet Media, nitoe shout kwa nyinyi ambao mlikuwa na sisi toka hapo mwanzo mpaka sasa tamati, na pia niwakumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fet Media, kusubscribe, kuturn on notification, tia more comment ili tujue je, ushauri au huu mkasa ambaye ametusimulia dada yetu hapa umewafikia. Comment uwezavyo, comment uwezavyo. Na pia tu either una jirani, una rafiki ambaye ungependa kushare hizi vitu ambavyo zinaendelea hapa Fet Media, mwambie subscribe channel hii ya Fet Media, like, afanye kila kitu juu ya Fet Media. Fet Media, better for life.